Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Massoud Ali Mohammed amempongeza na kumshukuru Waziri mstaafu wa wizara hiyo Mheshimiwa Haji Omar Kheri kwa kumwekea misingi imara itakayomwezesha kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kauli hiyo ameitoa katika hafla fupi ya makabidhiano ya ofisi zikiwemo nyaraka za sheria, sera pamoja na miongozo ya kutendea kazi katika wizara hiyo iliyofanyika ukumbi wa makao makuu ya KVZ Mtoni Unguja.
Nishukuru sana Mheshimiwa Waziri mstaafu kwa nasaha zake, kwa ahadi yake ya kuendelea kutupatia mashirikiano, lakini pia nimpongeze pamoja na watendaji wengine kwa kazi walioifanya kwa wakati wote huo wakiwa viongozi wa wizara hii. Ni ukweli usiofichika kwamba kazi yoyote iliyofanywa na mwanadamu haiwezi kukosa changamoto, haiwezi kukosa hitilafu. Na zinapoisha changamoto, na hatuna sababu ya kuishi wala kuendelea kuja maofisini. Nimefarijika sana kwa maneno ya Mheshimiwa Waziri mstaafu. Niwaombe sana katika siku yetu hii ya leo ambayo nakabidhiwa dhamana ya wizara hii baada ya kupata teuzi kwa mamlaka ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mujibu wa katiba, niombe kwenu kama nilivyoanza kusema, ili tuweze kuendelea na haya ambayo yameshaanzishwa na kuanzisha mapya, nataka niombe mambo yafuatayo. Kwanza, niombe sana kupata mashirikiano kama aliyoyaomba waziri mstaafu aliyekuwa katika wizara hii. Imani yangu kwamba mashirikiano ndiyo yatakayosukuma shughuli zetu katika taasisi zetu zilizo ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ. Niwahakikishie, mimi nitakuwa wa kwanza kuwashirikisha. Ningeomba na nyinyi muwe wa kwanza kunishirikisha, wala msiwe wa pili. Tukiwa sote wa kwanza katika kushirikiana, mipango tunayoipanga, fikra tulizokuwa nazo, tutazifikia kwa haraka zaidi. Kasema Mheshimiwa Waziri mstaafu hapo, kila zama na kitabu chake. Na mimi katika hilo nataka niseme baadhi ya mambo, na haya si msimamo tu wa waziri kwa maana ya mimi, lakini kwa sasa ni msimamo wa serikali ya awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hayo yakawe dira, hayo yakawe msingi katika kutekeleza majukumu yetu huko tuliko. Msimamo wangu na ndio msimamo wa serikali ya awamu ya 8. Swala la kwanza ninalolichukia, nachukia rushwa. Swala la pili ninalolichukia, nachukia uzembe na ubabaishaji. Swala la tatu ninalolichukia, nachukia ubaguzi wa aina yoyote. Swala la nne ninalolichukia, nachukia dhuluma na unyanyasaji wa aina yoyote. Swala jingine ninalolichukia, nachukia kila aina ya uzembe ambao unakinza maendeleo ya nchi yetu. Kwa mnasaba huo, niwaombe sana viongozi wenzangu tukafanye marejeo kama alivyosema waziri mstaafu kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wakati akituapisha kushika dhamana ya kuwa mawaziri. Tukafanye marejeo ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati akilifungua Baraza la Wawakilishi. Tukafanye marejeo Kwenye ahadi zilizokuwa zikitolewa na Mheshimiwa Rais ambazo zinagusa taasisi zetu kama wizara. Niombe kusema sana, tuna kazi ya kufanya viongozi wenzangu, tuanze mwanzo.
Sambamba na hayo, waziri mstaafu Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema yupo tayari kutoa ushirikiano na ushauri muda wowote pale inapohitajika katika kuliletea taifa maendeleo.
Na kwa namna hiyo niko tayari kutoa ushauri kwa waziri ndugu yangu Massoud popote pale atakapohitaji ushirikiano wangu na ushauri wangu, karibu sana.
Nikiripoti Amina Ramadhan Saleh, Tawala za Mikoa.